Kumpiga leo. Na hii Simba wako ambao wanakwenda kucheza nao ligi ya mabingwa. Yaani itakuwa ni simulizi tusema lele huko. Kwa sababu yule kocha sio tumekurupuka. Kwanza tumeangalia CV zake. Kwanza akiwa South Africa. Akikutana na ile timu ya Mamelodi. Unajua Mamelodi ni timu kubwa sana. Unajua Mamelodi.
Naielewa.
Sasa tumeangalia Mamelodi Sundowns pamoja na ubora wake wote walikuwa wakikutana na huyu mwamba ambao kocha wetu wa sasa unaambia hajawahi kuchukua pointi 3.
Na imesha kutoa.
Sasa pamoja na umakali wote wa nani Mamelodi Sundowns, lakini huyu mwamba hajawahi, yule nani Mamelodi hajawahi kuchukua pointi 3 muhimu kutoka kwa huyu mwamba.
Leo Msudani anachomoka hapa au achomoka?
Sasa kwa nini ametoka T Galaxy? T Galaxy watu wanasema kwa nini anaburuza mkia? Unajua yule mwamba alikuwa anachoka kama unavyomwona Mtibwa Sugar. Sasa anawafua wachezaji. Mwisho siku akiiva wachezaji wanauzwa. Timu ikija kuboronga analaumiwa kwa. Unajua timu ikifungwa ana malawama zote kwa kocha. Sasa akasema kama wachezaji wenyewe mnawauza nyewe wenyewe, alafu mnaniachia wale wachezaji wenye viwango vya chini, alafu mnakuja kunilaumu mimi, kaeni na timu yenu. Mwisho siku akaja kuchungulia, akaona hivi kikosi cha mabilioni ya pesa ambao huumiza hata kichwa kwenda kukipanga. Wapi? Akachungulia kama Tanzania kwa Mama Samia huko. Akaangalia kwa wananchi kuna kikosi bora Dar es Salaam Yanga Africa.
Kwani Mwargentina amechomoka hapa kwa ajili gani?
Yule Mwargentina
Au Tabora au Asari kule?
alafu watu hawajaelewa. Yule Gamondi watu hawajaondoka na upaa kwa sababu ya kufungwa michezo miwili. Kuna watu ambao wameipambania hii nembo ya Yanga kipindi cha Nabi, lakini kipindi hiki alipokuja Gamondi wala wachezaji wote unaona waoni. Kwa mfano kuna mchezaji rafiki yangu yule anakaualaza hivi. Kibwana, naona kashamaliza huyu. Kibwana Shomari ameipambania nembo ya Yanga kipindi cha Nabi, lakini alipokuja huyu jamaa kasaulika. Mpaka mimi mwenyewe nikasema kamaliza mkataba. Kuna mwamba ambaye tulimchukua top scorer kwa watoto wa Mudi Baleke.
Kwani kila mchezaji wananchi ambao mnamsajili mnatamani atumiwe na huyo huyo kocha? Si ana mifumo mipya?
Wana mifumo mipya. Hivi ngoja nikuulize kitu kimoja ndugu yangu. Baleke akata anachukuliwa kwa watoto wa Mudi, alikuwa top scorer wa magoli. Sasa inakuwaje aje huku umkalishe benchi? Una performance itoke wapi?
Performance yake.
Unajua roho ya hivi. Unajua nakukumbusha, nakungoja, nakukumbusha.
Naielewa.
Ngoja, nakukumbusha. Ngoja nakukumbusha. Wakati tunaenda mwaka majuzi Rwanda, injinia kuna kauli moja aliitoa. Alisema kiongozi yoyote asiyeendana na falsafa yangu ninachokitaka mimi, sitomfumbia macho. Nitampa go to head. Hii kauli aliitoa ujue. Na kwenda kwa viongozi tu. Alisema mpaka wachezaji asiokwenda kwa yale ninayoyataka mimi, matako ninayotaka mimi, huyo mchezaji sipo naye. Na ukitaka uone Yanga la yake, hata wewe mchezaji wafanyie wananchi mazuri. Yaani unaweza kukuta hata mshahara unaopewa. Yaani kwanza mpira ukiisha ukienda kwa wananchi kwenye majukwaa wanakurushia pesa kama zote.
Lakini Gamondi alitengeneza dozi ya 5 hapa.
Sasa alitengeneza.
Dozi ya 5.
Sasa hiyo mechi, hizo mechi zilikuwa za mwanzo ujue. Ametoka kuichukua mikoba kutoka Kagamondi kwa Anabi. Sijui unaelewana sijui.
Kwa ile timu ambayo ilimkata
Subiri sasa, ngoja nikumalizie uondo. Tunazungumzia 5-5.
malizia.
Tunamalizia 5-5. Huyu alikuja katembelea ule upepo wa Nabi. Unaona 2023 24 alianza na 5-5. Iwe kwenye ligi mpaka mechi za kimataifa. Kwenye hizo tano mtoto wa Mudi yumo ujue. Kwenye hizo 5-5. Sasa msimu huu tumeona ameanza ule upepo wa Nabi umeondoka sasa. 2024 25 upepo umekata wa Nabi. Tumeanza na nani wale? Tabu nani wale? Wahaya Bukoba 2. Tumekuja Fontaine nani wale? Ken Gold 1 tena la kupepea. Tumekuja na KMC 1. Tumekuja si nani 1. Tumekuja si nani 1, mtoto wa Mudi 1. Tumekuja Black Star 1. Tumekuja tumepigwa 2. Wewe utafungia.
Lakini point umekusanya ngapi?
Unasema kwenye moja moja pointi 3, lakini kumbuka kwenye mechi 2 za mwisho umepigwa mechi 2.
Point umekusanya ngapi kwenye moja moja? Point tu. Kikubwa ni nini? Magoli au point?
Sasa unapigwa mechi 2, unaona kwenye kiwango cha ufungaji umeshuka. Sasa unajua engineer, watu usimuone vile. Engineer kwanza wewe ni mchezaji ujue. Alafu vile yule ukimsimamisha hata kwenye ukota hawezi. Yule akachungulia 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 kana hapa stoboi hapa. Ligi ya mabingwa hii hapa, kocha huyu nitakuwa stoboi. Akaona sasa kwenye mechi za ligi tena zinakwenda hapa stoboi. Ndio maana kama kungudu mbali. Sasa tujamuondoa kwa sababu kufungwa mechi 2. Wewe ukitaka uamini, subiri tukamtembezee kichapo Ibenge. Huyu unaambia leo atake asitake lazima afe. Afe Mungu afe Mang'ate lazima afe.
Inasemekana CV zake ni ndogo sana, huko kocha anakuwaje hapo?
Unajua kwenye CV watu hawajaelewa. Ukienda ukiangalia hata CV za yule kocha Pablo sijui mtoto wa Modi. Hata yeye mwenyewe ana maajabu yoyote. Nakutolea mfano mdogo. Wakati Nabi anakuja hapa, alikuwa na CV gani? Zilikuwa za kawaida tu. Amekuja kuwika baada ya kuja hapa. Ndio unaambiwa kwa sababu unajua mpaka kocha anakwenda kuwa bora.
Inategemea na kikosi ulichokuwa nacho. Hivi kwa Yanga ile ya kina Aziz Ki, Pacome, wewe akina Dube, akina Baleke. Hivi wewe kwa nini usifike mbali? Wewe jiulize, kwa nini ulianza na 5-5, kwa nini sasa hivi unashuka? Wewe mwenyewe kwanza lazima utumie akili. Kwa nini? Kwa nini? Mtoto wa Mungu umemkunguta 5.
Pengine labda wachezaji wamechoka.
We, nani kakwambia? Nani kakwambia? Sasa kama wachezaji wamechoka. Eh bwana, leo tarehe 26. Waandishi wa habari mpo hapa. Saa 10 jua linagonga. Twende mkaone.
Ni kwa sababu mpaka dakika kama msimu uliopita Aziz Ki alikuwa na magoli zaidi, lakini msimu ana goli moja tu.
Ewa. Ewa.
Kwa hiyo uamini kwamba wachezaji kiwango kimepungua.
Nimekwambia hivi, professional ni professional tu. Na kutolea mfano mdogo. Mchezaji ambaye ni professional hata akakaa benchi msimu mzima ukija kumweka himo. Kwa mfano Nkane alikuwa onekani baadhi ya mechi kibao, lakini baada ya kuchezeshwa mechi kule Zanzibar, eh bana, kakichafua. Alalalala, kakichafua kweli kweli. Kwa hiyo hata huyo Aziz Ki mwenyewe, moja, kocha mwenyewe kwanza kiwango chake kilishaisha. Mbili, huyu Aziz Ki mwenyewe kwanza watu wamemtembezea ukinyemba. Tatu, unaona jinsi gani hata mchezaji mwenyewe anavyocheza, naona angekuwepo fulani hapa hapa mimi ningetupia. Unajua kuna zingine zinaitwa cross kamba zile. Unaona bana? Sasa cross kamba mna anafungaje kwa mfano? Kwa mfano kama kipindi kile yupo Feitoto. Unaona Aziz Ki alivyokuwa anatupia. Unaona? Kwa sasa leo madam kaja kocha mpya, kana msaidizi wake mpya, tunaona baadhi watu sasa. Bwana, Lex ya mabingwa hii hapa. Kocha mpya, kocha msaidizi mpya. Twende ukashuhudie pira Uyangasule ndani.
Basi shukrani sana, tutakuwa
Twende ukaone mauaji ya halaiki atomic kaka.
Lakini baada ya hapo haijapita siku 4. Sawa. Mimba ya pili amepata. Ile mimba ya pili amepata operation tatu. Angalia kwanza. Operation kwanza hapa, wa pili hapa, wa tatu hapa, wa nne hapa. Operation ambayo kafanyiwa uzalishaji wa Yanga ni mkubwa mno, kazalishwa kwa njia ya operation. Kwa hiyo sasa hivi Yanga sasa hivi hana jinsia. Kwa hiyo mimi nafika pale nakuja kukamilisha. Sawa. Palipotoboka na mimi natoboa hapo hapo.
Lakini wewe uogope kwamba Yanga hii ndio ilikutana mwaka jana na Mamelodi Sundowns na walishindwa kutamba kwao.
Kaka, ni kweli unachozungumza. Mamelodi Sundowns kwa mkutano na Yanga wacheza vizuri. Lakini wewe uogopi Yanga hii ya kufunga Tabora goli 3.
Lakini hata pia wakati wana Mamelodi Sundowns wanashindwa kutamba mbele ya Yanga, walifungwa na Yetu goli 2-1.
Goli ngapi? Ah, mechi nyingine
Walifungwa na Azam goli 2-1.
goli ngapi? Ah, na safari na
Safari wamefungwa mara mbili. Kafungwa na Azam 1-0, akafungwa na Tabora United
ngapi? Kwa ngapi?
3-1.
Ah, hapana bana.
3-1. Umesahau?
Na huo ni tofauti huo? Kuna 2 2 1 2 1 3 1 1 bila. Huo ni tofauti huo?
Wao wanasema pengine matokeo yale yalisababishwa na kukosa nyota wake kwenye eneo la ulinzi.
Kaka, hakuna cha nyota. Hakuna mchezaji wewe umo ndani ya Yanga una mchezaji anaitwa Mwamnyeto. Hivi kabisa kabisa mzazi anakaa mtu jina mtoto wake Mwamnyeto.
Lakini kwenye zile nne mfululizo ambazo mmefungwa nyinyi na Mwamnyeto kacheza.
Ama Mwamnyeto ni anakuwa anabahatisha bro. Anabahatisha sana. Mwamnyeto ni kama ni upepo tu. So, au sana maji ya bahari. Kuna wakati anajaa na wakati maji yanaondoka. Baada ya mechi hapa sema Mwamnyeto anamtukana, anasema hamna mchezaji. Niwaambie waandishi wa habari. Niko na ndugu yangu Pacome. Huyu ni Pacome Mchongo, ndio mwenye mechi yake leo. Sawa, lakini mimi nimemwahidi kabisa huyu. Leo Yanga akinifunga mimi benki kutoka Sudan. Sawa, akinifunga mimi tayari nimwandalie jogoo wake. Yuko pale kuja na jogoo. Nimekuja na jogoo kama wewe kasema.
Sasa huyu jamaa kanunua jogoo, ameniahidi kweli jogoo, ila kanunua kajogoo kadogo kweli. Mimi nilikuwa nimemwahidi kwamba yeye mimi nitampa nani leo kama tukifungwa. Leo mimi nilikuwa nimemwahidi 200,000. Yeye amesema ananiahidi kajogoo kadogo. Na mimi hapa nilipo mnavyoona nimemlipia kiingilio na kila kitu. Huyu bwana.
Nitaki.
Sasa hiyo kajogo kadogo, wewe unahisi amehofia nini mpaka anunue kajogo kadogo?
Sasa unajua kwanza niwaambie tu story. Huyu bwana tangia juzi anipigia simu. Mimi nataka nione mechi nzuri. Nataka nione mpira, yaani kutoka kwa Mjerumani, kutoka kwa Argentina inavyompokeza kijiti nani? Mjerumani. Umeona bana? Nikamwambia basi hiyo mpira ni tarehe 26, tarehe 27 kuna kupiga nini? Kuna kupiga kula, lakini sio mbaya. Tukakata tiketi zote mbili. Lakini nikakata tiketi ya kwanza, nikakata ya Yanga Sports Club versus ya Al Hilal. Nikakata tiketi ya pili nikakuta Simba sio wanacheza na timu za vile redio. Kwa hiyo nikasema sio mbaya, tutaingia. Lakini ndugu yangu amelia sana, nataka nione mpira, mimi sijaona mpira mzuri muda mrefu. Anataka kuona yale mabadiliko ya Yanga kutoka kwa kocha Argentina kuja kwa kocha Mjerumani. Kwa hiyo hapa alipo hapa ana furaha kwamba leo ataona mchezo Nzuri. Na ndio maana sasa hajanunua jogoo kubwa.
Huo ni ugomvi.
Jogoo amenunua jogoo la 5,000, kajogoo kadogo hivi na kashika tu hivi kama kamtete nani.
Kama una wasiwasi hivi kununua jogoo shilingi 5,000.
Hapana. Samahani. Wewe mwandishi wa habari, nadhani wewe ni mtu mzima. Sawa. Wewe niambie Dar es Salaam hii, Dar es Salaam hii, Dar es Salaam hii, jogoo wa shilingi 5,000 yuko wapi?
Vile jogoo sio amepaka. Au yeye hata kakunguru amekapaka rangi.
Semeni kweli, kwa sababu tukisema jogoo wa shilingi 5,000 hata ukienda kununua kuku wa mataila hao, kuku wa mataila sio shilingi 5,000. Huyu bwana hana neno. Mimi nimekuja na jogoo, jogoo. Na waandishi wa habari kabisa, naomba baada ya mechi kumalizika hapo, baada ya mimi kumkaanga, mimi leo hapa Libenge namkaanga, anachukua pale mchanga anaweka plate anakaanga kaanga zake. Baada ya kumaliza hapo tunatafuna wote waandishi wa habari. Na mimi leo jogoo, baada ya mechi kumalizika hapa, mnifuate, tunamchukua jogoo hapa tutamkabidhi mbele yenu.
Lakini wenzenu wanasema wakubwa wenzenu wote, maana yake nyie Simba mnasema ni wakubwa. Lakini wakubwa wenzenu wote wanasema wapo klabu bingwa.
Wapo?
Klabu bingwa.
Wapo kwa ubingwa?
Wanacheza ligi ya
Kimataifa pengine labda pengine kuna vitu vingine unajua, kwenye klabu zetu hizi za Kariakoo kuna vitu vingine ambavyo vinaendeleza nyuma ya pazia, lakini kwa matokeo Gamondi bado ni kocha bora sana. Hata Gamondi kumtoa kumwacha, nahisi kama amemtoa kafara. Pengine kwa kuna vitu ambavyo walitakiwa wavifanye wao kama wao. Kwa mfano unaona na mechi ya Azam ni wachezaji wenyewe ndio walikwama kwenye mechi ile pale, kutokana pengine labda na pengo, basi wakaenda wakajiuliza, wakaja kwenye mechi ya Tabora ambao mechi walipoteza. Unaona kabisa ni wachezaji wenyewe tu wamekosa ile spirit, hawana kitu cha muendelezo cha kumpatia kocha, lakini sio kwamba kocha, kwa sababu kocha hawezi akakufundisha upige chenga, kocha hawezi akakufundisha wewe kusogeza mpira, kocha hawezi akakufundisha wewe kuscore. Atakufundisha tu mbinu za namna gani mchezaji anacheza hivi, tujilinde, tuende tukashambulie kwa shape ya namna hii, timu inapokuja kwetu tukabe kwa shape ya namna gani. Hakufundishi vitu vya uwanjani moja kwa moja. Kwa hiyo unaona moja kwa moja ni wao wenyewe wachezaji tu wamekosa ile spirit ya kwenda ya upambanaji, ndio maana wanaenda kufungwa, lakini huwezi ukasema kwamba Gamondi ndio chanzo cha Yanga kwenda kuruhusu mechi mbili.
Wenyewe wanasema kwamba wachezaji walipewa fursa kubwa sana ya kwenda kuenjoy sana life kuliko kufanya kazi ya uwanjani, kwamba wamepewa nafasi ya kupata bata, wamekula vyombo kwa maana ya pombe, wamelewa, afu kesho yake wanakuja wanakuwa na mechi hii. Labda kweli inaweza kawa ilikuwa ndio inapunguzia nguvu ya kufanya vizuri uwanjani.
Sisi wenyewe ndio maana kwenye maisha yetu kuna weekend. Hakuna tunatafuta hela kwenye hustle ngumu sana, lazima kuna muda unatakiwa ukapate burudani ya moyo. Moyo na wao fly, upate muda wa kupumzika. Ukiangalia wachezaji wetu ambao wameendelea na wachezaji hata wengine, kuna wanaenda majumbani kwao wanaachiwa huru. Siku ya mechi labda siku mbili au siku tatu kabla ndio wachezaji wanaenda kukutana. Kwa hiyo mimi sidhani kwa Yanga eti kuwaachia wachezaji huru waende bar, waende sehemu fulani waka enjoy life ndio chanzo cha kupata matokeo. Hivyo ni vitu tu vya kiwanjani ambavyo vinatokea ndani ya dakika 90. Kuna wachezaji kaka, hata ukienda kumwamsha usingizini njoo. Kuna hata wale wanafunzi ambao tunaita majinias, wao wanaweza kuhudhuria shuleni, lakini akija kwenye mtihani yeye ni kupasi tu na kwenda kuwini matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani hicho hakichangii kabisa kufurahisha moyo. Hakuna mtu ambaye hapendi kwenda kucelebrate na life. Tunaona hata wachezaji wakubwa, unaona Dubai huko wanaenda kuenjoy na life. Sidhani kama ule uhuru wa kuwaacha wachezaji unasababisha wao kiwango hakihusiani kabisa na maisha binafsi. Maisha binafsi ni kwenda kufurahi. Naam.
Shukrani sana.
Asante.